Aya, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana sana sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wana Mlowo wana vaibu la kutosha, wana vaibu la kutosha, la kutosha kabisa kabisa kabisa. Kwa heshima kubwa Mheshimiwa Rais, naomba nikukaribishe tuendelee na ratiba. Wakati huo niwaombe wana Mlowo tutulie. Wana Mlowo tutulie sasa tuweze kumsikiliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Mapokezi makubwa haya. Nimesema nisimame tusalimiane wana Mlowo. Sasa ngoja tuwapishe wenyeji watukaribishe. Mheshimiwa mbunge apande atuambie yaliyopo. Tukiamka mbunge viti maalum yuko mmoja, alafu waziri wa TAMISEMI atamalizia. Mheshimiwa mbunge, karibu.
Mlowo pamwanya. Rais wetu Mama Samia pamwanya. Sijasikia. Rais wetu Mama Samia pamwanya. Mheshimiwa Rais, karibu sana Mlowo, karibu sana wilaya ya Mbozi. Sisi watu wa Mbozi hatuna la kusema kuhusu wewe, na hatuyasemi haya eti kwa sababu upo. Tunayasema kutoka sakafu za moyo wetu. Ukweli Mheshimiwa Rais, umetutendea haki sisi watu wa Mbozi. Kabla hujaingia madarakani, mfuko wa mbolea, sisi ni wakulima, mfuko wa mbolea ulikuwa 130,000 mpaka 150,000, lakini umetupa ruzuku ya mbolea, umetuokoa. Saizi mfuko wa mbolea 50,000, 56 mpaka 76. Mama Samia oye! Lakini kana kwamba haitoshi, tulikuwa na kilio kikubwa cha barabara ya Mlowo hii hapa kwenda Kamsamba. Nakumbuka ulikuja hapa Mlowo kuniombea kula ukiwa mgombea mwenza pale shuleni, na uliniahidi na uliwaahidi wana Mlowo kwamba hii barabara itaenda kujengwa kwa kiwango cha. Tukushukuru. Sasa hivi mkandarasi anakaribia kupatikana, na kabla mwisho wa mwaka huu barabara hii inaanza kujengwa kwa lami. Mama Samia oye! Tukija kwenye elimu, Mheshimiwa Rais, najivunia fahari. 2020 wakati unaingia madarakani, jimbo langu la Mbozi nilikuwa na shule 19 tu za sekondari. Tumeongeza shule 7. Shule ngapi? 7. Zikiwemo shule 3 kwenye hii kata ya Mlowo. Mama Samia oye! Lakini umetuongezea maboma zaidi ya 300 tumekamilisha ndani ya wilaya yetu ya Mbozi. Lakini kana kwamba haitoshi, kwenye sekta ya afya tumejenga vituo 3 vya afya. Mungu akubariki sana rais wetu Mama Samia. Kituo cha Nambinzo, kituo cha Itaka na kituo cha afya cha Alungu. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Lakini kana kwamba haitoshi, mimi nina vijiji 57. Vijiji 27 havikuwa na umeme. Sasa hivi hakuna kijiji ambacho hakina umeme ndani ya jimbo la Mbozi.
Tuna vitongoji 103, vitongoji 66 tushakamilisha, na naamini kabla hujaondoka, kabla 2025 tutakuwa tumekamilisha vitongoji vyote. Nani kama Mama Samia? Lakini Mama Samia rais wetu, pamoja na mafanikio yote, changamoto hazikosekani. Sisi hapa ni wakulima, huu ndio mjini, lakini ukienda huko kote ni mashamba. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo amekuambia pale Tunduma, mkoa huu unazalisha tani 1,900,000 za mahindi, lakini tani 1,200,000 zinazalishwa kwenye wilaya ya Mbozi. Sasa ombi langu kwako, tukushukuru, jana umetuongezea bei ya mfuko wa mahindi kwa kilo 100 shilingi 700, lakini umesema, lakini NFRA wanasema huko vijijini itakuwa shilingi 600. Sasa huko vijijini ndiko kwenye mahindi, huko vijijini ndiko kwenye wakulima maskini. Ninachokuomba Mheshimiwa Rais, bei iwe 700 kote, iwe mjini au vijijini, kwa sababu kule ndio kwenye wakulima wenye mahindi gunia 5, gunia 10, gunia 20, ili kuzuia wafanyabiashara wajanja kuchukua mahindi kijijini kuja kuleta mjini. Lakini kingine, tukiwa hapo hapo kwenye mahindi, tani 1,200,000 ni nyingi sana kupelekwa kwenye godauni moja. Nikuombe uwe kama utaratibu ulivyokuwa miaka ya nyuma. Kwenye kila tarafa kuna magala ambayo yamejengwa na serikali. Miaka yote hayo magala yamekuwa yakitumika kununulia mahindi. Naomba utaratibu wa mwaka jana uendelee ili watu tusurundikane hapa Vwawa kuleta mahindi yetu. Mama Samia oye! Lakini kingine, sisi ni wakulima wakubwa sana wa kahawa. Nafikiri katika ndani ya Tanzania kahawa ya Mbozi ndio inayoongoza. Lakini ndani ya zao letu hili la kahawa tumekuwa na changamoto kubwa sana, kiasi kwamba mkulima wa Mbozi wa kahawa anaona ni afadhali alime mazao mengine kuliko kulima kahawa kutokana na mfumo ulioko. Na hizi Mheshimiwa Rais, hizi changamoto za kahawa ningeomba, kwa sababu Mheshimiwa Waziri wa Kilimo hapo yupo hapa, abaki leo ili hizi changamoto zitatuliwe. Cha kwanza, tuna mnada, tunashukuru serikali ituletea mnada wa kahawa hapa Mbozi. Lakini kinachofanyika pale kwenye mnada sio mnada. Mnada gani ambao mnunuzi na mkulima hawakutani? Ningeomba serikali itatue, ufanye kama ulivyo mnada wa Kagera ambako mnunuzi na muuzaji wanakutana, badala ya kwamba tunawaachia watu wa bodi wanapanga bei ya kahawa na wanunuzi, na matokeo yake mkulima afaidiki. Tukiwa tumebaki hapo hapo kwenye kahawa, kuna hii tabia ya makampuni yanayonunua kahawa yanawakopesha wakulima mbolea, alafu yanawalazimisha hivyo vyama vya msingi vya AMCOS vipeleke kahawa kwenye maghala yao na kuwauzia kwa bei wanaotaka wao. Huu ni wizi, Mheshimiwa Rais. Uwezo ukamkopesha mtu mbolea afu unamwambia lete kahawa yako nitanunua kwa bei ninayoitaka mimi. Matokeo yake wakulima wetu wa kahawa wanazidi kuwa maskini. Nikuombe tuzuie haya makampuni kukopesha wakulima, kwa sababu viko benki, yako mabenki ya kulima ambayo yanaweza kutusaidia kukopesha badala ya viwanda. Tukiwa hapo hapo kwenye kahawa, sisi wakazi wa Mbozi, ninajivunia wilaya yangu, tumepeleka vijana wengi chuo kikuu, lakini wengi saizi wamerudi nyumbani hamna ajira. Na kwa sababu sisi kwetu huku hatuna migodi, tunategemea kilimo. Tunaomba Mheshimiwa Rais, riba za mabenki CRDB na NMB ni kubwa sana kwa wakulima. Sasa hivi riba inafika mpaka 10,000, inafika 17%. Mkulima gani ataafodi 17% ya mkopo? Nikuombe Mheshimiwa Rais, ikiwezekana riba hizi za mabenki ziwe 9% zisizidi 10%, ili vijana wetu wajiajiri kwenye kilimo. Nafahamu serikali haiwezi kuajiri kila mtu nchi hii.
Huu utakuwa ni mzigo mkubwa, lakini hizi riba zikiwa ndogo, sisi tutaweza vijana wengi wataweza kujiajiri kwenye kilimo. Lakini la mwisho Mheshimiwa Rais, tuna makato makubwa sana kwenye hivi vyama vya msingi vya ushirika. Na kibaya zaidi, chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Songwe kina kila mkulima wa kahawa Songwe shilingi 10. Mimi nilikutana na viongozi wa AMCOS nikawauliza hii shilingi 10 ya nini? Na kila mfuko wa mbolea wanakatwa shilingi 2000. Wakati ukiangalia hiki chama cha ushirika cha mkoa wa Songwe hakina msaada wote kwa hivi vyama vya msingi vya msingi. Nikuombe Mheshimiwa Rais, haya makato hayana tija wala hayana sababu. Mheshimiwa Waziri, haya makato leo yaondolewe. Tupunguze makato ili wakulima wapate faida yetu. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais, karibu sana Mbozi. Sisi hatukudai ila tunakudai kula zetu. Asante sana na Mungu akubariki. Mama Samia oye!
Mbozi oye! Vwawa oye! Rais Samia oye! Mwakungwisya. Rais Samia pamwanya. Pamwanya, pamwanya gani? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niungane na wenzangu kukaribisha sana katika wilaya ya Mbozi na katika mkoa wa Songwe. Sisi tunakushukuru sana kwa miradi mingi ambayo umeitekeleza katika wilaya yetu ya Mbozi na katika jimbo la Vwawa. Na mimi kwa sababu ya muda sitapenda kuisema miradi yote hiyo, lakini umetupa miradi mingi kwenye afya, miradi mingi kwenye barabara, miradi mingi kwenye maji, miradi mingi kwenye elimu. Tumefanya mambo mengi sana, na mimi nataka nikuhakikishie jimbo la Vwawa liko safi sana. Lakini nikushukuru kwa mambo matatu ambayo nitaweza kuyasema kwa sababu ya muda. La kwanza, umetupa rami kilomita 6 zilizojengwa tayari kwa kipindi cha miaka 3 kutoka Vwawa kwenda Asamba. Makofi mengi kwa Mama Samia. Lakini la pili, umetupa barabara ya rami kutoka Vwawa kwenda Ndolezi kwenye Mondo kilomita 11.4, lami imeshakamilika. Tunakushukuru sana. Umetupa rami kilomita 21 ambayo imeanza kujengwa na tuna matumaini itaisha. Mheshimiwa Rais, ni mengi sana, kwa sababu ya muda sitaweza mimi kuyasema. Nachotaka kusema, tunakuomba, kuna changamoto chache ambazo zimebaki, hizo ukitusaidia sisi jimbo la Vwawa tutakuwa tumemaliza. Changamoto ya kwanza, kuna magara ambayo NFRA walianza kujenga kipindi cha miaka ya nyuma. Magara hayo mpaka leo bado hayajakamilika. Kwa Mheshimiwa Rais, magara hayo yakamilishwe ili kusudi tupate sehemu ya kuhifadhi mazao yetu ya chakula. Hilo likikamilika utakuwa umetusaidia sana. Jambo la pili, tunalo soko tulio soko la kimataifa pale Mbimba, pale Vwawa. Tunaomba ile soko serikali jitahidi tutafutie fedha lianze kujengwa. Swala la tatu na la mwisho, Mheshimiwa Rais, huu ni mkoa wa mwisho kuanzishwa. Tunakushukuru kwa miradi mingi sana. Hili jambo najua nikilisema bado muda hujafika, lakini naomba nilisema. Katika mkoa wa Songwe tunaomba kama inawezekana, Mheshimiwa, itakapofika muda utufikirie kutupatia manispaa au halmashauri ya mji ambayo itahudumia makao makuu ya mkoa wa Songwe. Vwawa oye! Mbozi oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa maneno haya.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Songwe hoye! Wanasongwe wote naomba tunyanyue mikono juu. Tunyanyue mikono juu. Songwe hoye! Mheshimiwa Rais, kwa kuwa mimi ndiye mbunge mrefu kuliko wabunge wote Tanzania, naomba maneno yangu atakuwa leo ni mafupi ili angalau nianze kushuka. Mimi Mheshimiwa Rais, wanasemaga Kiswahili, mfalme akija usimwambie mambo mengi sana ili aondoke na jambo moja na anaweza akakusaidia. Mheshimiwa Rais, binafsi kwa niaba ya wananchi wa Songwe ambao leo hapa tumewaleta kilomita 150 kutoka hapa, mkuu wa wilaya yangu ya Songwe kaka yangu Solomon Itunda tulikaa naye jana, mkurugenzi, tukakodi mabasi ili waje wakuone hapa. Wako hapa wananchi wa wilaya ya Songwe, ni mbali sana kutoka hapa. Na mwaka 2020 ulikuja kule uliona umbali uliopo, lakini tumewaleta hapa ili angalau waje wakuone. Ombi langu kubwa kwa leo, ningeomba Mheshimiwa Rais, utakapokuja kwenye ziara yako tena, naomba Mheshimiwa Rais ufike wilayani Songwe. Tunakuomba sana ufike Songwe. Viongozi wengi wa kitaifa wamekuwa wakija hapa wanapita kwenye hii barabara ya lami. Kwangu kule Mheshimiwa Rais sina lami. Nimebaki mbunge peke yangu ambaye sina lami. Na wananchi hawanielewi Mheshimiwa Rais. Naomba sana, naomba sana nipewe barabara ya lami kutoka Mbalizi Mkwajuni mpaka Makongolosi. Lakini kwa fulani nilionao, Mheshimiwa Waziri wa Barabara ameniambia hapa, tayari kwa mwaka huu wa fedha wamenitengea tayari lami kiasi cha kilomita kadhaa na mkandarasi ataanza kazi hiyo mwezi wa 10. Songwe oye! Wameniwekea wakandarasi wawili, mkandarasi mwingine anaanza sasa kuja Mkwajuni Iseche mpaka Kanga, na mwingine anaanza Mbalizi Njelenje anaendelea mpaka Galula mpaka Kanga. Nimefurahi sana Mheshimiwa Rais na kushukuru sana kwa hilo jambo. Angalau mimi kwa jimbo langu la Songwe hilo ndio ilikuwa jambo kubwa. Na ndio maana Mheshimiwa Rais, viongozi wengi hawaji kule kwa sababu nilikuwa sina barabara. Ukinipa hiyo, na hakika hata viongozi wa kitaifa watafika Songwe. Naomba sana hilo, nikushukuru sana. Umenipa barabara, umenipa heshima kubwa kubwa sana. Na mimi nakuahidi kwa wilaya ya Songwe kule sisi hatuna mbambamba, kule ni CCM tu, hakuna vyama vya upinzani. Na nataka niseme hapa Mheshimiwa Rais, sehemu zingine zote kuna upinzani, lakini kule Songwe hata mwenyekiti wa Chadema wa wilaya kule hatuna. Ujue huyo wilaya ni ya CCM tu. Songwe oye! Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru lingine. Ulipokuja mwaka 2020 kuja kuomba kura kule wilaya ya Songwe, mimi nilisimama kama mbunge, nilikuwa bado sijaapishwa, lakini nilipita bila kupingwa. Nikakuomba unipatie eneo kubwa wachimbaji wadogo kule Songwe. Maana sisi Songwe ni wilaya ya kimadini, madini ya dhahabu na madini ya rare earth kule Ngwala ambako uliwapa leseni mwaka jana. Kule Songwe sasa kupitia Wizara ya Madini nimemwona mdogo wangu Mavunde hapa. Mimi namuitaga mdogo wangu kwa sababu tunaheshimiana sana. Alikuwa mwezi wa 4 mtuma kuja kuwapatia wachimbaji lile eneo ambalo uliahidi mwaka ule Mheshimiwa Rais. Nakushukuru sana. Wachimbaji wa madini Songwe na amani na Songwe na amani, na tunakupatia madini mengi ya dhahabu kuliko hata sehemu zingine. Maana Songwe ni ya pili baada ya Geita. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema sina maneno mengi, ni mawili tu. Barabara ya lami, lakini vile vile na Mheshimiwa Rais uje Songwe uone Songwe ilivyo, imebadilika, mambo ni mazuri sana. Asanteni kunisikiliza, nashukuru sana. Lakini mwisho kabisa, utawala bora. Mheshimiwa Rais, unapoyafanya mambo yote haya bila utawala bora tuwezi kuendelea. Nishukuru sana. Umetuletea mkuu wa mkoa ambaye anakifahamu chama, anaifahamu na serikali. Sasa mkoa wetu wa Songwe umetulia. Mheshimiwa Daniel Chongolo anafanya kazi kubwa sana. Tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Maana mimi ni mwenyekiti wa bunge wa mkoa wa Songwe. Ananiita, tunakaa mezani, tunapanga mambo na mimi napeleka kwa bunge kwa ushirikiano mkubwa sana. Lakini la mwisho, mkuu wangu wa wilaya na mkurugenzi, umetuletea Solomon Itunda. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Songwe unaifahamu, ilikuwa na matatizo mengi sana ya kiutawala. Lakini baada ya kutuletea kijana huyu, ametokea kwenye chama, mmemlea vizuri Solomon Itunda. Songwe leo imetulia. Songwe oye! Pamoja na mkurugenzi wake dada yetu Cecilia Kavishe. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kutusikiliza. Asante sana.
Songwe oye! Mama Samia oye!
Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza nichukue nafasi hii kukukaribisha sana ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Lakini nadhani we mwenyewe utakuwa ni mashahidi. Toka tumetoka Tunduma mpaka tumefika hapa Mbozi, namna ambavyo wananchi wamehamasika kuja kujitokeza. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Umati huu unaoona hapa hawajakuja kukushangaa kwa sababu hawakufahamu. Umati huu wamekuja kutokana na kazi kubwa ambayo umefanya ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, sisi kama wabunge wa mkoa wa Songwe kwa kweli tulitamani leo tupate muda mrefu ili tuongee mambo mazuri ambayo umefanya ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Mheshimiwa Mama Samia, mimi ni mbunge wa mkoa, kwa hiyo nitaongea mambo ya kimkoa kidogo. Mama Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru sana rais wetu. Mkoa huu, cha kwanza ulipoingia madarakani, nakumbuka tangia ukiwa makamu wa rais, ajenda yako namba 1 kwa wanawake wenzio wa Tanzania, ulisema ajenda yako ni kumtua ndoo mwanamke kichwani. Na hiyo ukiwa makamu wa rais ulifanyia kazi vizuri sana. Lakini ulipoingia madarakani kama rais, sisi wanawake wa mkoa wa Songwe tumeona ukifanyia kazi kwa vitendo. Hakika umemtua ndoo mwanamke kichwani. Mheshimiwa Rais, tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tusipomshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Aweso. Amefanya ziara za kutosha sana ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Tumepata miradi mingi mikubwa na midogo. Lakini sisi kama wabunge, na mimi kama mbunge wa kipindi cha pili pale bungeni miaka yote nikisimama, nimekuwa nikisema sisi mkoa wa Songwe tumepata miradi mingi lakini ni midogo midogo. Tunaomba tupatiwe mradi mkubwa mmoja wa kimkakati ili kumaliza changamoto ya maji katika mkoa wa Songwe. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kulikuwa kuna mradi wa kutoa maji Momba, kuyaleta Tunduma, kuyaleta Vwawa na kuyaleta kwenye mji wa Mlowo. Hii miji mitatu ndio miji ya changamoto sana ya maji. Tumepiga kelele kwa miaka mingi, lakini ulipoingia tu madarakani, mradi ule kwenye bajeti iliyopita ukasema sasa ule mradi unaanza kutekelezwa ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Tumesimama hapa mama yetu, tunakushukuru sana. Ombi letu kubwa ni moja. Wanawake wa hapa Mlowo, wanawake wenzangu, changamoto kubwa sisi hapa ni maji. Bado utoshelevu wa maji haujatosha. Mkombozi mkubwa ni ule mradi utakapokamilika, tunaamini changamoto ya maji kwenye miji mikubwa hii mitatu itabaki kwa historia. Kwa hiyo nikuombe mama yetu uweze kutusaidia kutoa zile fedha ili ule mradi uweze kukamilika, wanawake wenzangu waweze kuondokana kabisa na changamoto ya maji. Na sisi wanawake wa Songwe tunasema kwamba tunayo ajenda yetu, tuna jambo letu mwaka 2025 kuhakikisha unashinda kwa kishindo. Na hutashinda kwa sababu ni mwanamke, hapana. Utashinda kwa kazi ambazo umezifanya ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kati ya miaka mitatu iliyokaa madarakani tumepata hospitali za wilaya tatu. Lakini hapa Mbozi umetujengea hospitali ya mkoa. Leo hii sisi wanawake tukienda kujifungua pale tunajifungulia kwenye gorofa. Unajua Mheshimiwa Rais, ukijifungulia kwenye mazingira mazuri hata ule uchungu kidogo unapungua. Kwa hiyo kwa kweli sisi wanawake tunakushukuru. Kazi kubwa sana umefanya pale. Ombi letu kubwa ni moja, na niwashukuru sana mawaziri wa afya, na mimi ni mjumbe wa kamati ya afya. Tumekuwa tukisema hata pale bunge tunapopata changamoto zozote tukiwaambia wanalifanyia kazi. Na kwa sababu leo umekuja ndani ya mkoa wa Songwe na hapa wanawake wenzangu wamejitokeza vya kutosha, tunaomba tusaidie kulisemea jambo moja. Kwenye hospitali yetu ya mkoa pale, sera yetu ya afya mwaka 2007 inasema kwamba wanawake kujifungua ni bure. Lakini pale walianza kuwachaji hela wanawake kujifungua. Hiyo ni changamoto kubwa, na sisi kama wanawake hatutaki tupoteze kura za Mheshimiwa Rais mwaka 2025. Tunaomba Mheshimiwa Waziri ameanza kulifanyia kazi, na tunaomba mama yetu, kwa sababu uko hapa, basi na wewe uweze kulisemea ili wanawake waweze kujifungua sawa sawa na sera ya afya inavyosema. Mama Samia oye!
Lakini la mwisho, Mheshimiwa Rais, mkoa wetu wa Songwe kama unavyoona ulikuwa ni mpya. Tunakushukuru sana. Miaka ya nyuma changamoto ya umeme ilikuwa ni kubwa. Yaani ilikuwa umeme unawaka siku akija viongozi wa kitaifa tu. Lakini tangia ulipotoa maelekezo kwenye wizara, changamoto ya umeme imepungua sana Songwe. Changamoto iliyobaki tunaomba utusaidie kwa swala la gridi ya taifa ili mkoa wa Songwe uweze kuingia kwenye gridi ya taifa. La pili, tunacho kituo cha kupoza umeme pale Nkangamo, kitasaidia sana kupunguza changamoto ya kukatika kwa umeme hasa mida ya jioni ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Mama Samia Suluhu Hassan, tunakupenda na tunakushukuru sana, na sisi wanawake ndio jeshi lako, na tunakuahidi ushindi wa kishindo ifikapo mwaka 2025. Lakini pia tunakusubiri uje kwenye ziara yako rasmi ili tupate muda wa kutosha kueleza kazi ambazo umefanya ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Kabla mawaziri hamjaanza kujibu, nimemwona kakaangu Captain na hawa ndio kaka zetu waliotushika sisi. Kwa hiyo sijaweza kumpita, ngoja aje atusalimie. Mpeni njia Captain aje atusalimie. Mbona simuoni akija? Karibu Captain, karibu sana kaka. Utusalimie tu kaka. Nimefurahi kukuona. Karibu.
Asante. Songwe hoye! Mama Samia hoye!
Oye.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naukaribisha sana mkoani Songwe na hapa petu Mlowo. Karibu sana.
Makaka wanakuwa hawana maneno mengi. Tunakushukuru kaka. Asante sana. Waziri wa TAMISEMI.
Songwe hoye! Songwe safi! Dr. Samia hoye! Nataka nisikie mpaka kule mwisho. Dr. Samia hoye! Dr. Samia hoye! Nani kama Dr. Samia? Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wamesimama wakati wa jua. Nina taarifa mpo hapa muda mrefu mkimsubiri kiongozi wetu wa taifa. Wananchi hawa walijitokeza wakati wa mvua, nyakati ambazo serikali ya Chama cha Mapinduzi kilitafuta kura kuingia madarakani. Wananchi hawa wamekuwa na matumaini makubwa kwa sababu ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi iliainisha mambo kadhaa ambayo ninyi wananchi mlichagua Chama cha Mapinduzi mkiamini yale ambayo yameainishwa yatatekelezwa na viongozi wetu. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge waliposimama hapa mbele, kila mbunge ameainisha kazi kubwa ambayo tayari imekwisha fanyika. Sekta za afya, Mheshimiwa Rais, umejenga hapa hospitali ya rufaa katika mkoa huu wa Songwe. Mheshimiwa Rais, hapa umejenga hospitali za wilaya. Katika jimbo hili tulilosimama, Mheshimiwa Rais, kuna vituo vitano vya afya. Mheshimiwa Rais, haukuishia hapo. Jimbo hili lina wilaya mbili. Lakini Mheshimiwa Rais, kutokana na idadi kubwa ya watu, ulituelekeza TAMISEMI, ukasema tulete hapa milioni 900 tujenge kituo kingine kipya ambacho kitakuwa na uwezo wa kufanya shughuli zote mpaka shughuli za upasuaji.
Na mimi Mheshimiwa Rais tayari nimekwisha muelekeza Katibu Mkuu kupitia mradi wa Benki ya Dunia ambao wewe mwenyewe umeuasisi Mheshimiwa Rais. Fedha itaingia mwezi huu, fedha itaingia milioni 900. Fedha hii itakwenda kuongeza kituo kingine cha afya. Hali hii itafanya jimbo hili kuwa na vituo 6 vya afya. Kituo hiki kipya ambacho unakwenda kukijenga, mbona sisikii makofi? Kituo hiki Mheshimiwa Rais kitawezeshwa kuwekwa vifaa tiba vyote vya msingi, kwa sababu tunatambua eneo hili lina idadi kubwa ya watu. Hili Mheshimiwa Rais tunakwenda kulitekeleza kwa maelekezo yako, na fedha tayari tumekwisha ielekeza katika maeneo yetu haya. Mheshimiwa Rais, ukuishia hapo, sekta ya elimu umeleta fedha za kutosha kwenye sekta ya elimu. Umejenga miundombinu mipya, umekarabati shule za zamani, umejenga shule za msingi mpya katika kata ambapo wananchi hawa walilazimika kusafiri umbali mrefu. Mheshimiwa Rais, nitoe taarifa kwamba umepunguza umbali wa kusafiri. Hali hii imewafanya wananchi hawa kufurahia serikali yao. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue taarifa hii kukupa taarifa. Umetoa maelekezo ya ujenzi wa kiwango cha lami, miundombinu ya barabara. Hapa tulipo sasa umekwisha jenga barabara za kutosha katika eneo hili. Lakini sisi Wizara, Ofisi ya Rais TAMISEMI, tumesikia maombi ya mbunge wa Songwe. Na haya maombi yaliyotolewa, Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie tutakwenda kuyafanyia kazi ili kusudi wananchi wa Songwe waweze kunufaika na serikali yako Mheshimiwa Rais. Zipo hoja hapa zimeulizwa za eneo la kilimo. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa baada ya majadiliano na waziri wa kilimo. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa kwa wananchi kwa sababu eneo hili Mheshimiwa mbunge ameliuliza. Naomba niwataarifu wananchi kwamba mfumo wa kahawa ambao Mheshimiwa mbunge ameupigia kelele, waziri wa kilimo amenithibitishia kwamba mfumo ambao Mheshimiwa mbunge ameuzungumza tayari umekwisha rekebishwa. Tupige makofi mengi sana kwa serikali ya rais wetu Dr. Samia. Limezungumzwa hapa kuhusu NFRA kwenda kwenye tarafa, kupokea mazao kwenye tarafa, kupeleka magara kwenye tarafa na maeneo mengine. Waziri wa kilimo amenithibitishia amekwisha toa maelekezo, mauzo sasa yataanzia mpaka kwenye tarafa kule chini. Nani kama Dr. Samia? Kuhusu bei ya mahindi, hii imezungumzwa kwa muda mrefu. Rais wetu Dr. Samia amekwisha toa majibu. Alipokuwa Rukwa amezungumza, alipokuwa mkoa wa Katavi amezungumza, alipofika Rukwa akaongeza bei kutoka kwenye ile bei ya awali na kufikia shilingi 700. Tumpongeze sana rais wetu kwa kazi hii kubwa ambayo ameifanya kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, kuhusu makato ya ushirika tayari umekwisha toa maelekezo, na hii swala la riba ya mabenki ambayo Mheshimiwa mbunge ameizungumza hapa, tayari maelekezo yako yamekwisha tolewa na waziri wa kilimo amenithibitishia kwamba maelekezo hayo amekwisha yashusha, na sisi TAMISEMI tutahakikisha tumewaandikia wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kusimamia maelekezo ambayo tayari Mheshimiwa Rais yamekwisha tekelezwa. Kuna swala hapa linalohusu kubadilishwa hili la kupisha mama wajawazito hospitali ya mkoa. Nimelipokea hapo kutoka kwa naibu waziri wa afya. Naomba Mheshimiwa Rais niwathibitishie wananchi kwamba umekwisha badilisha uongozi katika hospitali hiyo. Ni swala ambalo wananchi wamekuwa wakilihoji. Umekwisha toa maelekezo na naibu waziri wa afya amenithibitishia kwamba umekwisha badilisha uongozi, umekwisha toa maelekezo na waziri wa afya tayari amekwisha badilisha uongozi katika hospitali hii ambayo imekuwa ikilalamikiwa. Nichukue fursa hii kuwaomba kwa dhati wananchi wa eneo hili, halmashauri hii ya Mbozi. Kazi kubwa tayari imekwisha fanyika. Miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais na nusu amefanya kazi kubwa sana ya ujenzi wa taifa letu. Ninyi ni mashahidi, mmetoka nyumbani kuja hapa kushuhudia kiongozi wetu. Hamkuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kazi kubwa rais wetu Dr. Samia amekwisha ifanya. Sekta ya afya utekelezaji ni mkubwa, miundombinu utekelezaji ni mkubwa, eneo la kilimo utekelezaji ni mkubwa, na sekta nyingine zote utekelezaji ni mkubwa sana. Tunachowaomba wananchi, wanawake kwa wanaume, vijana kwa wazee na watoto, Leo hii tunatambua wazee wengi wa eneo letu hii halmashauri ya Mbozi na mkoa wa Songwe mnajivunia serikali yetu ya awamu ya sita, na ni kwa sababu hamna hofu ya kupeleka watoto wetu shule, ada ni bure. Haya yote yamefanywa kwa sababu rais wetu Dr. Samia ana mapenzi ya dhati na taifa hili. Ninachowaomba wananchi wa Songwe, ninawaomba sana, imani ulipwa na nini? Imani huzaa nini? Imani ulipwa na nini? Imani. Ninawaomba sana, kazi inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni kazi kubwa sana. Ninyi ni mashahidi. Ujenzi wa taifa letu umekwenda kwa kasi sana kipindi cha miaka mitatu. Ninawaomba sana, imani hii ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia, ninawaomba sana wananchi, huu ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi wa serikali. Ndoto za Watanzania ni kazi kubwa ambayo rais wetu amekwisha ijenga na ndoto anazoziendelea kuzitengeneza kwa Watanzania katika mioyo yetu. Tuendeleze imani hii kwa mwezi wa 11 kwa tarehe itakayotangazwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kusimamisha viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji na vitongoji na maeneo mengine, ili ndoto za taifa letu ziendelee kudumu. Kazi ambayo rais wetu anaifanya kwa taifa hili ziendelee kudumu chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Msingi wa serikali unaanzia kwenye serikali za mitaa. Jukumu sasa ni la kwetu kuhakikisha kwamba tunalinda na tunahifadhi kazi nzuri ambayo rais wetu Dr. Samia ameendelea kuifanya katika mkoa wetu huu wa Songwe. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Asante sana wananchi kwa kunisikiliza.
Na kushukuru ndugu zangu wana Songwe. Tumewasikia wabunge wakisema yaliyotokea ndani ya maeneo yetu. Tumesikia changamoto zilizotajwa hapa, lakini mimi nataka nizungumzie changamoto moja. Ndugu zangu, serikali ina ngazi zake. Kuna ngazi ya taifa, ngazi za mikoa, wilaya na kwenda huko chini, kata na kwenda chini. Sasa matatizo mengine haya madogo madogo lazima serikali ya mkoa au wilaya au eneo fulani lisimamie. Kwa mfano, tatizo la kahawa, watu binafsi kuingia wakakopesha wakulima, wakawalazimisha, wakawakata fedha, hayo mambo si ya ngazi ya taifa. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wakuu wa wilaya, watendaji wakuu wa wilaya kule halmashauri, simamieni mambo hayo. Simamieni haki za Watanzania. Mkiacha mpaka serikali kuu ikipita ndio washtakiwe, inakuwa sio sawa kabisa. Mengine ni ya huku chini, naomba yasimamieni. Lakini la pili, nitarudi tena Songwe kwa ziara rasmi. Leo nilikuwa napita nikitoka Katavi na Rukwa, lakini nachukua ule msemo wa mwanangu Aweso kwamba utapopita bwana usitupite, sio? Kwa hiyo na mimi nikaona napita Songwe nisiwapite. Nikasimama pale Tunduma na nimesimama hapa ili niwasalimie, niwasikie, tuyachukue tukayafanyie kazi, turekebishe, kazi iendelee. Sasa swala la kulipisha mama wajawazito nadhani naibu waziri ameshalichukua na limetolewa maelekezo. Lakini pamoja na hayo inanikumbusha swala jingine, swala la bima ya afya. Ndugu zangu, mnajua maendeleo yakifanywa huzaa changamoto nyingine au huzaa maendeleo mengine. Mmeshuhudia na mnaona kwamba serikali imejenga mahospitali ya aina zote, kutoka zahanati, hospitali za kata, vituo vya afya kata, hospitali za wilaya, za mikoa pamoja na rufaa. Nitakurudia mama, nimeshaona mkono wako. Pamoja na rufaa. Sasa hospitali hizi kutoka ngazi ya wilaya kwenda rufaa ndani ya mikoa ni hospitali za kisasa zenye vifaa vya kisasa.
Ni hospitali tulizozijenga kwa gharama kubwa, na lengo ni kuzuia au kupunguza, kama isiyo kuzuia kabisa, kuchukua Watanzania kuwapeleka nje kwa matibabu, waende kwa yale makubwa sana ambayo hapa nchini hatuyawezi. Lakini matibabu haya ndugu zangu yana gharama, na ili tuende na mfumo mzuri wa kutoa huduma nzuri, lazima tuchangie huduma za afya. Na hapa nazungumzia bima ya afya. Ndugu zangu, sisi ni wakulima wazuri, sisi ni wachimba madini wazuri. Mvuno mmoja katika mwaka, tenga fedha kidogo, kanunue bima yako ya afya. Bima yako ile ya afya ni wewe na mama, kama ni mama, mama na watoto wako, kama ni baba, baba na mama na watoto watakaowekwa pale ndani. Sio wote, lakini idadi itaoneshwa pale ndani. Nenda kanunue bima yako ya afya ili uepuke usumbufu wa kupata vipimo na kupata kutibiwa maradhi yatakayojitokeza. Maradhi haya hayatupi taarifa yanapokuja. Yanaweza kuja wakati huna pesa au huna uwezo wa lile linalokusibu. Lakini ukiwa na bima yako ya afya ambayo inakwenda mpaka maradhi ya kiasi fulani, hiyo bima inakusaidia. Na unakata mara moja kwa mwaka, unatibiwa wewe na mama na watoto mwaka mzima. Sasa kama mlivyosikia bungeni, tumepitisha mfumo wa bima ya afya kwa wote. Na mmesikia bunge lililopita, kuna vijivyanzo vya fedha tumeviweka kwa ajili ya kugharamia wale waliosamehewa katika matibabu. Nao ni mama wajawazito, watoto chini ya miaka 5, lakini pamoja na wazee wetu waliotumikia taifa hili kwa muda mrefu, wamekuwa wazee, hawawezi kulipa, na wale wamesamehewa. Kwa hiyo fedha zinazotafutwa serikali ni za kuhudumia makundi hayo matatu. Wengine lazima tuchangie hizo huduma ili mahospitali haya mnayoyaona, vituo vya afya mnavyoviona, viweze kufanya kazi vizuri. Na ndio maana nikasema maendeleo huzaa hatua nyingine au huzalisha changamoto inayotaka kufanyiwa au kutafutiwa suluhu yake. Na suluhu sio mimi, suluhu ya mambo. Suluhu mimi najitahidi kuleta maendeleo ndugu zangu. Sasa nimeona mkono wa mama hapo. Mama unasemaje? Mpeni microphone. Na amekaa na mtoto muda mrefu mgongoni. Kwa ufupi mama.
Songwe oye!
Oye.
Samia oye! Mama, mimi nimesimama kama mama, ninakuomba.
Ndio.
Mwanangu ana tundu kwenye moyo, pia mirija inayotenganisha damu safi na salama imeungana. Niliambiwa mzunguko wake wa damu ni mdogo. Nilikuwa taasisi ya moyo Jakaya Muhimbili pale mwezi wa kwanza, na nimeambiwa nirudi tarehe 22 mwezi huu wa 7 ili akafanyiwe upasuaji. Gharama niliambiwa nitafute 8,850,000. Hayo ni matibabu. Nikawa sina uwezo huo, kwa hiyo nimeshindwa kusema. Kwa hiyo nikaona kwa kuwa mamangu na wewe ni mama kama mama umekuja, niombe msaada kutoka kwako. Dokumenti zote ninazo. Kwa hiyo nilivyoenda pale taasisi ya moyo wakaniambia kaonana na mkurugenzi. Nikaonana na mkurugenzi akaniambia sisi kama serikali msaada ndio huo, kutoa matibabu India kuleta Tanzania. Tunakupa control number, utakuwa unalipa kiasi kidogo kidogo. Nikarudi ustawi wa jamii wakaniambia tafuta milioni 8, tuma kwa hiyo control number hiyo mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 uwe umemaliza, ndio utakuja. Na ukitoa hiyo milioni 3 kwenye kitanda cha ICU endapo atafanyiwa upasuaji kwa siku matibabu kitanda ni 850,000, na hiyo inatakiwa umeishika kwenye mkono. Nikawauliza hiyo 850,000 kwenye hicho kitanda anaweza kukaa siku ngapi? Wakasema inafuatana na upasuaji atakaofanyiwa, piga mahesabu kuanzia siku 4 kushuka chini. Sasa kwa mimi Mtanzania na hali niliyonayo, nikapiga mahesabu 850,000 mara 4 ni milioni 3, na ile milioni 3 niliyoambia nitume kwenye control number inaelekea kwenye milioni 7 sasa. Uwezo huo sina mama, nakuomba unisaidie mwanangu atibiwe. Ndio.
Nyanyuka mama, nyanyuka mdogo wangu. Songwe oye. Haya nililosema mmeliona hapa hapa, si ndio? Haya ni matibabu ya moyo, lakini kuna mengine ambayo sio ya moyo, na ukienda utaambiwa lipa, na pengine wakati huo huna. Sasa kwa bahati nzuri kijana wangu wa ofisi yuko hapo anachukua jina na address ya mama, lakini naibu waziri wa afya huko hapa.
Naomba fuatilia hilo jambo la mtoto. Mtoto atibiwe. Mtoto atibiwe kadri tutakavyoweza. Kwa hiyo atakuja lini, mtawasiliana naye vipi? Nachotaka huyo mtoto atibiwe. Nakushukuru mamangu. Na we Mungu akubariki pia. Aya. Mshauri ameniletea mtu mwingine hapa. Ameniletea mtu mwingine hapa mshauri, ambaye mdogo wetu huyu naye kwa bahati mbaya ni ajali ni nini? Ni ajali. Haya, watu wangu chukueni taarifa zake, alafu mhakikishe na yeye anapata visaidizi. Ahakikishiwe na yeye anapata visaidizi. Kama ni mkono inawezekana, haiwezekani apatiwe mguu wa bandia apate kwenda na shughuli zake. Chukueni taarifa zake. Haya, asante babangu. Pole sana.
Asante ndugu Mheshimiwa Rais kutembelea katika mji wetu wa Mlowo. Nina kila sababu ya kusema asante ndugu mheshimiwa, maana Mungu amekuleta Tanzania ili kusudi uweze kutuongoza. Nilisema mbele yako ni mwananchi wako, kwa bahati mbaya nilipata ajali ambacho nimesema mbele yako, niko chini ya mwenyekiti wangu Mwashitindi, kitongoji cha shule. Nimemuomba na ili ombi langu amelishughulikia sana mpaka wilayani, lakini akasema pindi mheshimiwa atakapopita wa wilaya wa taifa tutaweza kuwasilisha ombi lake. Hata hivi leo nimekuja hapa akiwa amenihamasisha yeye, na kushukuru kwa kuwa Mungu amekuleta kwa wakati huu ili kusudi uweze kutatua matatizo ya Watanzania. Nimesema mbele yako nikiwa sina nyumba mheshimiwa, na kuomba nipate hata nyumba ka kukaa. Amen.
Haya, ngoja kwanza tukupe viungo, alafu mengine tutayashughulikia. Songwe oye! Haya, ndugu zangu, niwashukuru sana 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 kwa mapokezi mazuri na kwa kuacha muda kuja hapa kunisikiliza na mimi kuwasikiliza. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Tunawaomba mtuombee safari njema, turudi nyumbani salama. Asanteni sana, asanteni sana. CCM oye! Haya, asanteni sana.